KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bwana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Kama unavyoona kimazingira, nipo mchezoni, nipo mpirani. Na kama unavyoona hapa nipo na kipa, golikipa ambaye amefanya mwingi sana na ameupiga mwingi sana. Sema kati ya maswali ambayo nataka kwenda kumuuliza ni kuhusiana na kitu alichokifanya mchezoni. Kwanza amekaa chini kama dakika 15 hivi. So atakwenda kutuambia ilikuwaje kuwaje. Habari.
Nzuri.
Uko poa?
Niko fresh.
Pole na mchezo.
Tushapoa.
Kama nilivyoanza mwanzo kabisa kuhusiana na mchezo uliocheza, kuna muda uliumia pale ukawa umekaa kama dakika 15. Ulikuwa umeumia kweli au ni paraba tu kuweza kupoteza muda tuseme hivyo?
Kuumia nimeumia. Kuumia nimeumia ila sio sana.
Umeumia kweli?
Sio sana, sijaumia sana ila tumegongana.
Na kama sio sana, kwa nini umekaa muda wote? Yaani haikosi kama dakika 15 umekaa chini.
Ndo hivyo mpira unapaswa iwe hivyo.
Iwe hivyo kweli ulikuwa unapoteza muda ndugu yangu, tuambie tu hivyo ulikuwa unapoteza muda ili mechi iishe basi mambo mengine yaendelee.
Hapana, sio hivyo. Hapana, sio.
Okay, na ni changamoto gani ambazo ulizipata sana ukiwa mchezoni?
Ni nyingi sana.
Kama zipi tupee ili mradi wajue kabisa golikipa huoga anapitia changamoto hizi na hizi na hizi na hizi.
Kuongea sana mpaka sasa hivi sauti haiji tena. Nimeongea sana na wachezaji wangu.
Unaongea nao na wanakusikia, unaelekeza baadhi ya mambo fulani, wacheze hivi wacheze hivi.
Ndio, ndio kabisa.
Na vipi kwanza, mmejipangaje kwa awamu inayokuja? Kozi mpaka sasa hivi mambo ni moto.
Yaani sasa hivi tupo vizuri. Tupo vizuri na tunaendelea kujipanga tuwe vizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah. Ndio hivyo.
Kwa mna uhakika wa kufika final kabisa.
Ya uhakika upo.
Hutauangusha wenzio. Kozi nikiangalia kwa baadhi ya timu golikipa ni kama mfalme wao, yani ni kama mfalme wanakutegemea sana wewe. Kozi wewe ndo kila kitu.
Ndo hivyo, ndo hivyo, ndo kwenye mpira ndo inakuwa, maana kwenye timu haikosi kuwa titirele wa timu. Ndo hivyo.
Ndio hivyo. Lakini pia kuna kitu ambacho hujakieleza vizuri sana kuhusiana na ulivyojiangusha. Kwanza ulijiangusha dakika 15, then ukaamka, baada ya kuamka tena ukajiangusha. Unaona hiyo inakaaje? Hebu tueleze vizuri. Kwa sio mimi tu, hata kule wadau wa KASACO Media pia na mashabiki zako wanahitaji kufahamu zaidi. Ulikuwa unapoteza muda tu au ndio ulikuwa unaumia kabisa? Mimi sidhani kama ulikuwa unaumia. Kwanza nikikuangalia na ulivyotoka mbio kule kutoka kule kuja kule, ulikuja unafurahi kabisa kiasi kwamba haujaumia sehemu yoyote ile.
Ndo mpira huyo. Kwa hiyo cha kwanza ni kupoteza muda kwanza. Juu tulikuwa tushapata ushindi, nilikuwa nalinda ushindi wetu. Kwa hiyo kama waliona wachezaji wangu, nilikuwa napumzisha pia wachezaji wangu. Wapumziki, walikuwa wamechoka.
Au sio?
Maana tumeanza kucheza kwenye mvua, alafu mvua ikatupiga, pia tumechoka. Sasa kwa hiyo nilikuwa napumzisha muda mwingine wachezaji wangu.
Wow. Basi neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutizama muda kama na huu, neno moja kwao.
Naweza nikashukuru mashabiki wangu wa CD3 ba Ghetto Boys ba. Ndio hivyo.
Unawaambia ushindi ni wa kwao.
Ushindi ni wa kwao kabisa mpaka finali.
Final kabisa.
Kabisa na waahidi.
Kombe mnalichukua la kwenu hilo.
Sio kama.
Kwa kupoteza muda huo.
Sio mpaka kupoteza muda.
Ila
Hapana. Ni kujitahidi.
aise mdau wa KASACO Media kama hivyo alivyokuambia, alikuwa anawalinda, anawapumzisha wachezaji wake, pia na yeye alikuwa anapumzika kupoteza muda. Anakuambia anapoteza muda, kwa hiyo ushindi ni wa kwao bana. Waje wapigwe tena goli lingine ili iwe mambo mengine. Vipi na neno moja pasi kwa wale ambao mmewapiga leo? No, kuna watu mmewapiga na mpaka sasa hivi bado wapo na kuangalia. Neno moja kwao.
Hao wenyewe nimewapiga japo ni mashabiki zangu. Ya pia kuna ndugu zangu.
Ndio.
Ndio hivyo. Maana timu hodari sio mara kwanza wanakutana na timu yangu ya CD3.
Ndio.
Maana washakutana zaidi ya mara 4. Mara moja walitoka droni, mara pili wakafungwa, mara tatu wakafungwa, ndio hii mara 4. Kwa hiyo ndio hivyo.
I see.
Maana wanawazoea sana.
Wanaozoea sana.
Ndio hivyo.
Ona na wewe mmekuja kimazoea.
Sijui kama wanasema rekodi zinafanya nini? Rekodi zinacheza. Rekodi zinacheza.
Okay, mdau wa KASACO Media aise. Nafikiri ulikuwa unajiuliza mengi sana. Imekuwaje? Imekuwaje huyu amejilaza chini kwa muda mrefu? Alikuwa anapumzisha wenzie, pia alikuwa anajipumzisha kifupi. Alafu sasa nakwambia hivi ushindi ni wa kwao. Hii hapa anaenda mpaka final kabisa. Bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Chukua hiyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.